Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu watukufu wa chaneli ya tukufu Alhidaya, tuko hapa katika kijiji hiki cha Mumbwi. Mumbwi ni katika vijiji vilivyo katika wilaya ya Handeni, mkoa huu wa Tanga, na hapa kuna mwanachuoni mkubwa katika wanachuoni ambao kwamba wanapatikana katika wilaya hii ya Handeni, naye ni Sheikh Idi ibn Shaabani. Kwanza Sheikh Idi, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sheikh Idi, bila shaka watu wanakuona ukipanda na ukishuka katika hafalati mbalimbali, katika mialiko mbalimbali. Bila shaka watu wanataka kujua alau historia yako fupi ya uwanja huu wa riziki ya ilmu, kwamba umeipatia wapi na umekwenda kwenda wapi na sasa hapa uko wapi na unafanya nini? Karibu mwambie sasa mtazamaji ambaye sasa nakutazama.
Naam, alhamdulillah. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wabarakatuh.
Mimi historia yangu fupi, nimezaliwa katika kijiji cha Kwa Mkonga ambacho sasa ni kijiji cha Hoza, na nimepata elimu yangu ya kwanza kabisa kwa baba Sheikh Shaban bin Sheikh Saleh, Sheikh ambaye alikuwa amewakilisha kuwa mudir wa kwanza wa Madrasatul Qamaria ambayo ni taasisi iliyoko hivi sasa.
Naam. Naam, naam, naam. Mashallah. La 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 la. Mashallah. Wala. Naam, naam.
Lakini kwa bahati nzuri tu mnamo mwaka na 80 basi baba alijitolea kwa ajili ya kunipeleka tena katika madrasa ya Zaharau Islamic ambayo iko Tanga.
Naam. Naam. Mashallah. Naam, naam, naam.
Niliwahi kupata elimu yangu pale hadi kupata cheti changu cha kufuzu na kufaulu na kuondoka pale na kuja kuanzisha madrasa ya kwangu ambayo ninayoendesha sasa hivi na kutoa baadhi ya vijana katika matawi mbalimbali.
Mashallah. Allah, Allah, Allah.
Katika hii ndiyo historia yangu fupi ya kupatikana kwangu kwa elimu.
Mashallah. Asante. Labda tuseme tangu uanze harakati hizi za ufundishaji inafika miaka mingapi sasa hivi?
Kwa sasa ninayo miaka 43
Tangu kuanza kufundisha.
haswa, hususan nimefundisha katika kijiji cha Mwera Pangani, pia nikafundisha katika sehemu moja itwayo Rombo Mkuu kule Kilimanjaro, na baadaye mwaka 93 nilihamia rasmi katika kijiji cha Mumbwi, na sasa nina miaka 31 tangu kuwepo hapa Mumbwi.
Mashallah, Allah, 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 Allah. Mashallah. Mashallah. Allah, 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 Allah.
Hili ndio historia yangu fupi.
Asante sana. Bila shaka wapenzi watazamaji, mnamfaidi sasa live Sheikh Eid bin Shaabani, historia yake mwanachuoni ambaye kwamba ni tegemezi kubwa. Huyu ni imad, ni nguzo katika nguzo zetu ambazo tunazitegemea katika wilaya hii ya Handeni. Sheikh Idi, sasa labda hapa ninaona jengo hili ambalo sasa tumekalia. Hili jengo wamwambiaje mtazamaji, unakusudia kufanya nini katika jengo hili?
Naam. Hili jengo kiukweli tuna miaka mingi, tumetoa vijana wengi, lakini hatukuwa na bahati ya kuweza kupata jengo kama hili. Ila katika harakati jumla ya baadhi ya vijana wanaokaa boarding na waliokuwa nje, tumeamua kufyatua tofali za udongo ili kuweza kuanza harakati hizi za kujenga, ingalau tupate mavyumba viwili vya madarasa na ofisi, halafu harakati zingine ziendelee.
Naam.
Lakini pia tunaomba msaada kwa yule ambaye atahitaji kujiwekeza kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi aweze kuungana nasi katika jengo hili, katika kujiwekeza kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kuendeleza jengo hili.
Subhanahu wa ta'ala. Naam, naam, naam. Naam. Labda sasa bila shaka, kwani nyinyi mnataka nini hapa kwenye jengo hili? Maana mahitaji yako mengi, labda pengine mahitaji matofali au simenti au mchanga au pesa. Labda wewe ungetaka kumwambia nini anayetaka kuchangia sasa?
Mimi niseme kwa sasa hivi tukisema kuchangia pesa, kiukweli pesa ndiyo kila kitu, ila sasa pesa ndiyo fitina kubwa.
Ndio fitina kubwa. Wallah, Allah, Allah.
Labda mtu yoyote atakayefika hapa na kuona kwamba anatakaza hii, kwa mfano tuna watu waliotusaidia mifuko mitatu miwili mpaka tumefikia katika hali hii.
Ila tunaomba tu vitu maalum kama vile nondo, kama vile saruji, kama vile matofali haya ya kuchoma, ili tuweze kuendeleza gurudumu hili, lakini sana sana tunahitaji vitu maalum.
Asante.
Tofauti ya pesa.
Asante. Mtu yuko Zanzibar, yuko Morocco, sasa yuko nchi za nje kama vile South Africa, hawezi kufika hapa sasa.
Naam. Naam.
Hebu mtajie namba za simu ili aweze kuweza kutoa mchango kama anahitaji kufanya hivyo.
Naam, namba zetu za simu ambazo anaweza kutusaidia ni 07 06 29 72 42 48. Namba ya Tigo ni 06 72 86 01 28. Hizi ndio namba anawasiliana na sisi moja kwa moja. Halafu insha Allah sadaka yake itakuwa haikupotea mbele ya hadhara ya Mungu, ataikuta iko salama.
Asante. Bila shaka watazamaji mtakuwa mmefaidi nasi. Msisahau hapo kubonyeza katika alama iliyoandikwa subscribe, na baadaye ikitokea alama ya kengele muiguse, ili muweze kufaidika kupata mambo mbalimbali ambayo kwamba yanaendelea katika channel yenu tukufu pendwa kabisa Al-Hidaya. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wal afwa minkum wa ila liqa.